Naitwa Elias Karigo, mimi ni afisa masoko wa Istore. Leo tumekutana hapa Slipway The Terrace. Tumeamua kualika watumiaji wa vifaa vya Apple, wapenzi wa vifaa vya Apple, watu wanaotumia hivi vifaa kwenye biashara zao, watu wanaotumia hivi vifaa makazini, kwa sababu tunaamini hawa watu wana kitu cha kushare. Kila mtu ana experience yake na kile kifaa anachokitumia. Kwa hiyo tunahitaji hiyo experience imfikie na mtu mwingine. Mfanyabiashara mmoja amwambie mfanyabiashara mwenzake ni jinsi gani vifaa vya Apple vimerahisisha biashara yake, vimemwongezea mapato na vitu na kumfungulia fursa zingine. Kwa hiyo hiyo ndo lengo haswa la sisi kuwakutanisha wapenzi na watumiaji wa bidhaa za Apple hapa Slipway. Na wafanyabiashara na wafanyakazi, si kwa sababu kwanza teknolojia yake ni superior sana, iko ni ya hali ya juu, lakini kingine ni salama. Mfanyabiashara yoyote anapokuwa na conduct business yake anahitaji usalama kuhusu taarifa zake. Hahitaji taarifa zake ziweze kudukuliwa na watu wa kudukua taarifa za mitandao, kujua mapato yake na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu tunaita sensitive information. Hakuna kifaa kina security kwenye data kama kifaa cha Apple. Mtumiaji wa iPhone hawezi kudukuliwa na mtu yoyote wa mtandao wowote. Mtumiaji wa MacBook hali kadhalika iPad hawezi kudukuliwa taarifa zake. Unapo submit taarifa zako Apple, unakuwa sure kabisa zile taarifa apart from wewe mwenyewe hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuziaccess. Kwa hiyo wafanya biashara na wafanyakazi wanapenda vifaa hivi kwa ajili ya usalama. Apple zinatumika na watu wa kila namna, wa kila rika na wa kila field. Ninaposema field namaanisha taasisi za waajiriwa, waliojiajiri. Kwa hiyo kila mtu ana belong sehemu fulani. Kama utumii kifaa cha Apple kazini, basi labda unatumia kwenye masomo yako, wewe ni mwanafunzi. Hawa pia wanaenjoy watoto, kwa sababu vifaa vya Apple vina kitu kwa ajili ya kila mtu. Ukiingia kwenye ile soko letu la application tunaita App Store, utapata pale kuna applications za kila rika. Kuna applications za watoto, kuna applications za wanafunzi, kuna applications za watu ambao wapo makazini, kuna applications paka za professionals kabisa. Unakuta architectures wanachora ramani, wanafanya vitu vikubwa sana na hizi devices. Na hii fursa kama event kama hii inakuja kuziweka hizo fursa mezani, watu wote wanaziona. Mwanafunzi anakutana na architecture ambaye tayari yupo kazini, inspired na kile anachokiona kutoka kwa yule mtu ambaye tayari yupo kwenye ile field. Kwa hiyo ni fursa kama hizo, ni masomo education kama hiyo ambavyo hivi vifaa vinaleta, na sisi tunajaribu kuwakutanisha watu ili waweze kushare hizi experience. Kwa mtu yoyote anayehitaji kununua au kumiliki kifaa chochote cha Apple, cha kwanza ninachoweza kumwambia ni kwamba afike Istore, anunue kifaa hicho kutoka Istore, kwa sababu Istore ndo itakuwa dhamana ya kwanza ya kumjulisha yeye kwamba kile anachokipata ni cha kweli, kwa sababu Istore amethibitishwa na kampuni ya Apple ambayo ipo Marekani, kwa hapa Tanzania, na yupo peke yake mwenye kibali hicho cha kuuza na kusambaza bidhaa hizi. Kwa hiyo kama Mtanzania yoyote anafikiria kuingia katika huu ulimwengu wa Apple, kitu cha kwanza aje anunue hiyo bidhaa kutoka Istore. Akinunua bidhaa kutoka Istore, kwanza atajihakikishia anapata warranty miaka 2, na warranty hii ni international. Ina maana kwamba amesafiri huyu Mtanzania, yupo katika nchi za wenzetu, nchi za wageni, kifaa chake kimepata matatizo akiwa kule, sio lazima arudi Tanzania ili tumrekebishie sisi. Anaweza akaenda Apple Center nyingine, anaweza akaenda Istore nyingine na akapata huduma ya kiwango kile kile. Hicho ndo cha kwanza. Lakini cha pili, mtu huyu atatambulika hata na Apple kwamba mtu huyu amepurchase, amenunua hichi kifaa, yupo Tanzania, kifaa kimeactivate na taarifa zake ni hizi hapa. Anakuwa ana hakika kabisa Apple anazo taarifa zake, wanajua device ile alonunua, na hivyo basi anakuwa salama yeye pamoja na ile device yake.
Kwa mtu aliyeko mkoani anapata vipi hapo?
Habari njema sana kwa mtu aliyokuwa mkoani ni kwamba Istore tunasema taifa moja bei moja. Tunamaanisha nini tukisema hivyo? Kwamba hata wewe uliopo mkoani, hatutaki kujua upo mkoa gani, Kigoma, Bukoba, kanda ya Ziwa, Iringa, wapi.
Kote sisi tunauza vifaa vyetu kwa bei moja. Namaanisha nini? Kwamba mtu aliyopo Dar es Salaam anayekuja dukani Istore kununua kifaa atalipa hela hiyo hiyo na yule alokuwa Kigoma. Kwa maana yule wa Kigoma gharama za kumpelekea hicho kifaa zote ni juu yetu. Na mtu asiwe na mashaka kuhusu usalama. Sisi tuna partner na DHL. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo maarufu na wanaoaminika. Kwa hiyo package inamfikia mtu ikiwa salama kabisa.